Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya leo nzuri ya pekee kabisa tulioipata. Asante kwa uwepo wako tulioona asubuhi ya leo, umeanza na sisi, na hata zaidi ya yote Mungu ukiendelea kuongea na sisi katika siku hii nzima ya leo. Asante kwa kuwa wewe upo pamoja nasi siku zote na hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Sifa na heshima zikurudie wewe na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wote tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Sema amina, amina. Geuke jirani yako mwambie pastor anapendeza. Au sipendezi? Najipigia debe. Haleluya. Haleluya. Ni asubuhi nzuri, nataka tuongee kidogo kuhusu mambo ya matoleo. Katika eneo la matoleo ninatamani kwamba Mungu aweke kicheko maishani mwako. Kwa sababu gani? Ifikie mahali wakati unapoenda kumtolea Mungu unajisikia nina kitu cha kumtolea. Amen. Yaani usisikie mnyonge kwamba sina leo sadaka. Ujisikie Mungu amenibariki katika wiki hii na mikononi mwangu ninaweza nikatoa matoleo. Natamani iwe hivyo, usikie kuja kanisani na moyo umejaa furaha. Sema amen, amen. Na wakati niliwaza hilo nikapata andiko hili la Zaburi 126. Naomba fungua Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Ni Zaburi iliyo fupi, mistari 6 tu peke yake, lakini inasema hivi. Inasema hivi. Napenda uielewe inavyosema. Anasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Hebu sema amen. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika, rudisha ile sauti ilipokuwa pale pale, hakika atarudi kwa kelele za furaha. Hapo hapo atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Habari hii ni nzuri kidogo, ukiwa unaweza kuiangalia kwa makini. Anasema eneo la kwanza Mungu alifanya muujiza, aliwarejeza mateka wa Sayuni. Amen. Na katika hilo eneo hata wao wenyewe Waisraeli hawakutazamia tendo kama hilo, walijihisi kama wanaota ndoto. Hakuna kitu cha furaha kama unajua kwamba kilichopotea au kilichoibiwa kinarudi. Hebu sema lazima kirudi katika jina la Yesu. Sema tena, kila kitu changu lazima kirudi. Wakati kinarudishwa kilichochukuliwa mateka, tunajua ya kwamba wengine katikati yetu mambo yetu yanakuwa hayaendi kwa sababu tumekuwa kama mateka. Tunafanya kazi katika sura ya kuonekana kama watumwa. Lakini wakati Mungu anakuondoa katika utumwa huo, lazima tutakuwa na kelele za furaha. Sema amen, amen. Anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Hakuna kitu kizuri kama unamwona mtu siku zote katika kinywa chake anafurahia kile Mungu alichomtendea. Mwangalie jirani yako, mwambie kinywa changu kina kicheko. Anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko baada ya urejesho, baada ya restoration. Mungu amefanya kurudisha mateka. Lazima mateka warudi katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Anasema na ulimi wetu kelele za furaha. Yaani maana yake kelele za furaha, kila tukiongea tunaongea kama watu ambao wana maneno ya kufurahisha kila wakati. Hatuna maneno ya huzuni katikati yetu. Haleluya. Hebu sema katika jina la Yesu, ninazikataa kelele za huzuni katika jina la Yesu. Ulimi wangu utakuwa na kelele za furaha na kinywa changu kitajaa kicheko. Haleluya. Eneo linalonifurahisha anasema hivi, Na hata watu wanaotutazama wa nje watasema hivi, Bwana amewatendea mambo makuu. Hebu ushuhuda tupate leo. Nataka ushuhuda uanze na wewe leo. Sema amen, amen. Hebu sema kuanzia leo watakaonitazama watasema Bwana amenitendea mambo makuu katika maisha yangu. Mimi natamani mambo makubwa. Sema amen, amen. Sitamani mambo madogo, mambo makuu. Waongee wakisema Bwana amewatendea mambo makuu. Mambo makuu ni mengi. Haleluya, haleluya. Hebu nikuulize, mimi kama sijawahi kujenga nyumba nikajenga, huo sio muujiza mkubwa? Ni muujiza. Tusidanganyane, huo ni muujiza. Kama wewe umeshawahi kujenga na ukakaa kwako ukazoea, huwezi kuona ni muujiza tena. Lakini mimi ambaye sina, wewe ambaye hauna, ghafla ukaona Mungu ameniinua, amenirudishia mateka, amenirudishia biashara zangu, kanirudishia mtaji wangu, kanirudishia kazi zangu, alafu mambo yameanza kukaa vizuri, na hasa na kinywa changu kimeanza kicheko, na ndimi zangu zinaimba kila siku. Kwa nini wa mataifa wasishangae watakaponiona nimejenga nyumba nzuri, na wakati nilikuwa nadharauliwa, wakati nilikuwa nachekwa? Hebu piga kelele, sema lazima watasema. Sema tena, Bwana amenitendea mambo makuu. Mstari wa 3 anasema Bwana amenitendea mambo makuu. Hebu tuongeze neno tena, tuseme pamoja tena, mambo makuu. Ongeza tena, makuu. Unajua kama wewe hujawahi kukaa nyumba ya kupanga, huwezi jielewa. Ukikaa nyumba ya kupanga utagundua maji ni ya shida, umeme nao wapangaji nao mnagombana kila siku, umeme kulipa. Haleluya. Kila siku nani alipe? Oh, mimi silipi, wewe utalipa, mimi silipi. Maji yanakuwa ni shida. Unaenda kwa jirani, naombeni maji, alafu unafukuzwa. Lakini siku Mungu amekutendea makuu, hebu sema Mungu amenitendea makuu. Wewe mwenyewe una bomba lako la maji mpaka chooni. Wewe mwenyewe una umeme wa luku mpaka wa sola. Jamani, sio mambo makuu hayo? Ninatangaza mambo makuu katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, sema amen. Natangaza tena mara ya pili mambo makuu ya kufuata katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Nataka huu ushuhuda mataifa wakuseme. Umesema maskini, umesema huna kazi, umesema uolewi, umesema hauna kitu, umesema hujasoma, umesema wewe unazaa tu lakini huna mume. Lakini sasa kinywa kitabadilika cha mataifa, watasema hakika Bwana ametutendea mambo. Haleluya. Oh my God, oh my God. Geuke jirani yako, mwambie shauri yako. Mimi nimeshaanza kutendewa na nimeshapokea kwa jina la Yesu. Mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ni kweli ulikuwa unakuja hapa. Amen. Mara nyingi ulikuwa unazungumza kwenye lugha ya kumwomba Mungu kwa kulia. Unatamka maneno kwa machozi, unapanda maneno kwa machozi, unalia kama mtu ambaye amefiwa, lakini kumbe hujafiwa. Amen. Lakini nataka nikwambie, maombi yako yatakaporudi kwenye kukurudia wewe, majibu yake yatakufanya wewe uingie katika eneo la furaha. Unajua lugha ni kupanda, lugha ni kupanda, lugha ni kusema, inapanda. Amen. Inawezekana umeongea lakini moyo wako ulikuwa unalia, unapiga magoti hapa unaomba. Nimeona wamama wengine wanakujaga hapa hata asubuhi, wanapiga magoti wanaomba, wanajifungia ndani ya ukumbi huu mkubwa, wanalia usiku na mchana. Ngoja nikwambie, kelele za furaha zitatokea kwako. Nasema kelele za furaha zitatokea kwako. Yale mambo yote uliyoyapanda kwa machozi yatarudi kwako kwa kelele za furaha. Usichoke kuimba wakati Mungu amekubariki. Usichoke kutangaza wakati Mungu amekubariki. Maana wakati ulikuwa unapanda kwa machozi, walikuwa wanakucheka, walikuwa wanakudharau, lakini kuna siku ya kuvuna kwa kelele za furaha. Amen. Sema nitavuna kwa kelele za furaha. Sema furaha ni lazima. Sema tena furaha ni lazima. Haya ndio matokeo ya watu wanaoomba. Amen.
Amen. Twende mstari wa mwisho wa 6. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha azichukuapo miganda yake. Hapa anaingia kwenye eneo la matoleo. Haleluya. Anaturudisha kwenye eneo la matoleo. Mara nyingine tunakwenda kanisani lakini tunachukua sadaka ambayo mwenyewe hauriziki. Hii ndio chakula ya watoto, ndicho nilichobaki nacho, sina kingine nilichobaki nacho. Sijui nitaishije tena siku ya leo, nitafanyaje na watoto wangu. Unaondoka na machozi, lakini umeshika mbegu yako mkononi. Sema amen, amen. Unashika mbegu yako mkononi, unajua sina kodi ya nyumba, hiyo ndio sadaka ndio nayo, sasa nifanye nini? Lakini unasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Unachukua sadaka yako, lakini unasema sijui kama mwenye nyumba atanifukuza, lakini unasema ninaenda kupanda. Haleluya, haleluya. Unazichukua zile mbegu zako unaenda kuzipanda, huku moyo unasema watoto wangu watakula nini leo? Wakati unapoingia kwenye eneo la pili, linapogeuka, unaporudi na miganda mikononi. Haleluya. Unaporudi na miganda mkononi, anasema hautarudi kwa kelele za machozi, utarudi na kelele za furaha. Hebu sema amen. Ninaona mtu atakayerudi nyumbani kwake na kelele za furaha. Haleluya, haleluya. Nimefanya mikutano mitatu mizuri sana, mizuri mno, na ni mikubwa kabisa. Na hiyo mikutano mpaka namaliza, tunaondoka hatuna hata hela ya mafuta. Sasa, hata ya petroli kuweka kwenye gari. Lakini namwambia Mungu, yes, nimefanya hii kazi wiki nzima, ninaenda eneo lingine kugumu, mbali mno, vumbi, mbu. Haleluya. Ninapanda kwa machozi, piga injili bila kuogopa. Haleluya. Ninamaliza hapo, sina hata ile ya mafuta. Naenda kwenye treni, naacha gari huko, napanda treni huyo eneo lingine. Alafu namaliza mikutano, nashangilia moyoni, nasema asante Roho Mtakatifu, nimemaliza mkutano. Alafu nasikia kwenye M-Pesa tarara, nimeingiziwa ile mafuta, tarara, nimeingiziwa na mchele kwenye gari. Ngoja nikwambie, unapanda kwa machozi, lakini saa unaporudi unarudi na kelele za furaha. Tulikuwa tunaimba pambio njiani, nimemuona Bwana, kwa kelele za furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda kwa machozi, saa unavuna, uvuni kwa machozi. Geukia jirani yako mwambie hakuna machozi wakati wa kuvuna. Ninatangazia kila anayefanya kazi hapa, kila anachokipanda kwenye kazi yake na katika nyumba ya Mungu, hautakuwa katika machozi tena, utarudi kwenye furaha. Kazi yako itarudi kwenye furaha, biashara yako itarudi kwenye furaha, ndoa yako itarudi kwenye furaha, watoto wako watarudi kwenye furaha. Wewe kile unachoweza kupanda, panda tu. Kile unachoweza kutoa, toa tu. Kile unachoweza kufanya, fanya. Fanya tu. Haleluya. Fanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mwisho nikaambiwa tumepata mchele, tutakupa mchele. Nikasema thank you. Rafiki yangu mmoja akaambia uza huo mchele basi upate nauli. Sisi tukasema tunabeba kidogo, tukashindwa kubeba wote. Lakini hiyo kidogo tukagawa gawa huko njiani. Haleluya. Tukafika nyumbani lakini tuna kelele za furaha, tumepata hela mafuta, tumerudi nyumbani. Haleluya. Nikaona raha. Unajua unaendesha gari hivi alafu ukiona mshale umeuko juu umejaa petroli unaona yes. Ngoja uone mshale umeenda chini na mpesa hakuna na mfukoni hakuna. Mungu ni mwema. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Kwenye eneo hilo nimemwona Mungu siku zangu zote. Haleluya. Kuna watu wanajuaga ninaendaga kuhubiri mikutano mjini, naendaga mpaka vijijini, nalalaga mahali pa kawaida sana, pa chini sana. Nimeliwa na mbu mpaka nikawa mwekundu. Haleluya.
Mbona mnanihurumia? Naliwa na mbu si kawaida, lakini nikarudi nyumbani, haleluya, kwa kelele za furaha. Nikakuta nyumbani kuna amani, nikakuta kuna afya, ni baridi tu. Nikaanza kufikiria kununua jiko la mkaa. Basi kelele ziko za furaha ndani ya nyumba, kelele za furaha ziko kwa kila mtu. Haleluya. Na mimi natangaza kelele za furaha kwako leo. Natangaza kelele za furaha kwa watoto wako. Kila mahali panapofanyika kazi ikawepo furaha. Kila biashara inapofanyika ikawepo furaha. Piga kelele, sema furaha.